Ya Bethany International, wafadhili wa mradi huu USAID, US Embassy. Niseme napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kwa namna ya pekee kuja kushiriki katika mdahalo huu ambao umeandaliwa na waandaaji wetu wa mashirika hayo mawili ambayo nimeyataja hapo awali. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mkuu wa wilaya ambaye kimsingi alitakiwa kuwa mgeni rasmi. Kwanza kabisa niseme nawashukuru sana waandaaji wa mdahalo huu kwa namna moja au nyingine kwa kuleta fursa hii hapa mkoani Ruvuma, kwa kuwapa fursa vijana wetu kushiriki katika mdahalo ambao mdahalo huu utasaidia vijana wetu kueleza changamoto za kidemokrasia na uchumi ambazo zinaikabili nchi yetu ya Tanzania, lakini pia watapata fursa ya kujadili michango mbalimbali ya mawazo ambayo wanayo kuhusiana na Tanzania waitakayo kupitia mada mbalimbali zitakazowasilishwa. Aidha niseme kama tujuavyo, demokrasia ni mfumo ulioundwa na mataifa ili kushirikisha wananchi walio wengi katika kuchagua na kuendesha serikali, ikiwa ni kuimarisha na sio kudhoofisha umoja wa kitaifa. Kwa maana hiyo sasa, siasa za ushindani hazilengi kuligawa taifa. Hivyo leo mmechanganyika kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Ruvuma, mnatakiwa kujadili demokrasia ya Watanzania, hususani vijana. Mnataka Tanzania tunayoitaka iwe ya namna gani? Changamoto na janga kubwa ambalo linatukabili sisi vijana ni kutumia demokrasia vibaya na kuingia katika mifumo ya kigeni bila kuelewa misingi yake. Hivyo tutumie lugha vizuri kwenye mdahalo wetu, bila matusi, bila jazba, bila mihemko ya kisiasa. Lakini nategemea mwisho wa mdahalo huu mtakuja na maazimio juu ya majadiliano na kuweka mipango mikakati ambayo itasaidia kujenga Tanzania tuitakayo vijana. Lakini pia nipende kuwaomba muandae taarifa nzuri ya mradi huu ili muweze kuiwasilisha kwa mfadhili wetu ambaye amesaidia kuwezesha kongamano hili.